Shalom, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo mpendwa katika Kristo. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa fursa hii, namshukuru Mungu kwa kibali, ninamshukuru Mungu kwa vyote vilivyofanyika katika maisha yangu, kwa sababu ni mapenzi yake. Kitu hakifanyiki pasipo na mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi yake sisi kupitia wakati mgumu, na ni mapenzi yake sisi kukuwa na wakati wa furaha na pia amani. So kama wewe ni mgeni nakukaribisha, tafadhali usisahau kulike wala kusubscribe wala kucomment. Na kama wewe ni mwenyeji, please pia wewe do so. Actually, kama uko na swali lolote, just ask in the comment section, like and continue subscribing. Subscription itakusaidia wewe, na please turn on notification bell for you kupata somo ambalo linakuja hapa. Utapata knowledge, utapata understanding na utapata hekima ya rohoni. Utakuwa na hivyo vitu vitatu, na hivyo vitu vitatu utavitumia katika maisha yako ya wokovu. Mtasoma kuhusu ufahamu, kuhusu maarifa na kuhusu hekima katika kitabu cha Proverb 2:6. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ningependa kusema haya kabla nimwalike Roho Mtakatifu aendeleze somo. Hakika huduma niliyopewa uko na challenge, kuna challenge sana. Unaweza record video ukaambiwa storage is full, kwenda kudelete huku usha edit huku kwa app ya editing usha edit, mambo yanakuja unashtukia umefuta video za huku, sasa huko kwa edit ushamaliza vizuri, umechukua like lisali moja masaa mawili kuedit, vitu vikakuja vikajifuta. So hiyo ndio changamoto inayotokea, na wakati mwingine unapata simu inajizima ama ina hang. Please mnisupport pia ndio nikuwe na morale wa kuendeleza kuwafundisha nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Mimi ni chombo ambacho Roho Mtakatifu anakitumia. So bila Roho Mtakatifu siwezi. Acha nimwalike Roho Mtakatifu akatawale, akaniongoze. Kila ambacho nitaongea hapa kikawe cha kutoka kwake. Hakika ningependa kuwafundisha kitu kuhusu Wanawali 10. Yaani nataka kufafanua ndio watu waelewe zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So itatoka katika kitabu cha Mathayo 25 aya ya kwanza kufika aya ya 13. Nitaanza na aya ya kwanza. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanawali ni kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kiingereza ni the 10 virgins. Those who understand English will understand better when I say the parable of the 10 virgins. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Aya ya pili, watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wacha tuone kwa nini watano walikuwa wapumbavu na kwa nini watano walikuwa na busara. Wale waliokuwa wapumbavu walitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha nimalize ndio niwaelezee taa inaashiria nini wala mafuta yanaashiria nini. Aya ya 5, hata bwana harusi alipokawia wote wakasinzia wakalala usingizi. Walitwaa taa zao, lakini wa busara watano ndio waliobeba mafuta. Wala watano wapumbavu hawakubeba mafuta. So wakasinzia hata bwana harusi alipokawia. So wanawali wanafananishwa na Wakristo wa sasa. Watano wapumbavu ni wale ambao hawajajiandaa. Walipokea Roho Mtakatifu lakini wakatry kukaa katika njia za wokovu, wakakaakaa muda, wakaona hii story ambayo wanasemanga Yesu anarudi na arudi inachelewesha. Wakarudi kwa mambo ya dunia, wakamzimisha Roho Mtakatifu kwa kuanza kutembea kwa njia ambazo si za haki, kwa kuanza kufanya uovu, kwa kutembea kwa njia pana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hawa wa busara walisinzia, yani bwana harusi alipokawia, wao hawakukata tamaa. Walikuwa wanaendelea na maisha yao ya kawaida, lakini wakijua kuwa tunafaa kuishi katika maisha ya utakatifu, wala tujafaa tutembee katika utakatifu, tufanye mapenzi ya Mungu, yani uwe mwenye haki na utii sauti ya Mungu. Kuna maagizo na amri ambazo Mungu ametuwekea, na hili neno la Mungu lililo na vitabu 66 kwa jumla, Agano Jipya na Agano la Kale, ndilo linalotuongoza sisi Wakristo wa sasa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So acha neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako, jinsi Wakolosai 3:16 inavyosema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitaendelea. Taa inaashiria Roho Mtakatifu. Hiyo mwanga uliokuwa unawaka ni Roho Mtakatifu. Alafu mafuta ni matendo ya watakatifu.
So matendo mema ya watakatifu, kama wenye busara walikuwa na matendo mema, ili hali hawa wapumbavu walikuwa na Roho Mtakatifu jinsi nilivyosema, lakini bwana harusi alipokawia walirudi katika matendo yao ya kale, yani waliacha njia ambayo imenyooka ama njia ya utakatifu, wakarudi katika njia ya giza, walienda katika njia za giza, waliacha wokovu wakaanza kutenda uovu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wacha tuendelee na aya 6. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele. Sasa usiku kukatokea kelele kuwa bwana harusi ndio huyu, tokeni mwende mkumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wewe wote wakaondoka wakazitengeneza taa zao. Aya ya 8. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Yaani unaona hawa wanaambia wale wenye busara tusaidie mafuta, lakini wacha tuone wenye busara walijibu. Ina maana ndio hawa Wakristo wa sasa watakao kuwa wanasema watumishi, tusaidie, tunatembea katika njia zipi, ili hali wanajua vizuri kuwa muda wao umekwisha. Muda umekwisha, Kristo amerudi. Ndio watakatifu wanaanza kukimbililia watumishi, wanaanza kukimbililia watu wawape mafundisho ya kweli. Sasa hivi wanapowaambia jitengenezeni, okokeni, tembeeni katika njia zenye haki, tembeeni kwa njia za utakatifu, hawataki. Hapa kwa wale wapumbavu kwanza kuomba watu wa wenye busara mafuta ni pale ambapo Wakristo mkichelewa, mkiona Mungu amerudi, ndio nyinyi mnaanza kutafuta kuwa yafaa tutembee kwa njia zipi, yani mnaanza kuuliza. Ili hali haya mafundisho yalikuwa, mlikuwa mnafunuliwa vitu ambavyo Roho Mtakatifu anataka mjifunze kutoka kwavyo, mbadilike njia ambazo alikuwa anatumia watumishi wake wa kweli wawafunulie, mkakataa kusikiza, mkafollow false doctrine ama mka backslide, mkarudi nyuma, mkaanza kuishi jinsi mataifa yanavyoishi, watu ambao hawajaokoka, wapagani. So sasa ndio siku hiyo muda umeisha, ndio unaanza kukimbia, oh, wacha nitafute, inasemaje, nitafanyaje ili nikuwe wokovu, ili hali it is too late, yani mlango wa rehema unafungwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha tusome aya ya 9. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na nyinyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Wanasema mafuta ya watoshi wao na hawa wengine wapumbavu. Ina maana kuwa wao walikuwa wanaishi katika njia zao wakajitengeneza, walikuwa wanaishi katika utakatifu, walikuwa wanamtii Mungu, walikuwa wanafanya mapenzi ya Mungu, walikuwa wamejitengeneza wenyewe. So hawangeweza kutengeneza ama wangeweza kufundisha wale njia ambazo yafaa watembee kwazo wakati ule Yesu asharudi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani mlango wa rehema ushafungwa na hakuna muda tena wa kuwafundisha hawa wanawali wapumbavu yale ambayo yafaa wafanye ili waurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nadhani kufika hapo tumeelewana. Wacha tukamalize tuone kuliendaje. Aya ya 10. Nao hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja. So wanaenda kununua, yani wanaanza kutafuta jinsi wataishi maisha ya utakatifu wa ile. It is too late, unaona? Yani wanaanza kutafuta jinsi watampendeza Mungu, lakini it is too late. Roho Mtakatifu amezima ndani yao, matendo yao hayawapeleki mahali, maana ni matendo maovu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nao walikuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. So hawa wa busara waliingia na bwana harusi, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine, wale wapumbavu wanakuja wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Tusikie Yesu Kristo aliwajibu nini katika aya ya 12. Akajibu akasema, amin ninawaambia siwajui ninyi, basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Yes, hatujui siku wala saa. So jinsi alivyowaambia wale wanawali watano wapumbavu, ndivyo atakavyoambia wale wa Kristo ambao mnaambiwa sasa hivi, tembeeni kwa njia hizi zilizonyooka, fanyeni mapenzi ya Mungu, fateni maagizo ya Mungu, fateni amri za Mungu, ili hali mlikataa. So sio wote wasemao Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa Mungu, bali watendao kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. So Wakristo waliookoka, wateule wa Mungu, tafadhali wacha tujikaze. Sio rahisi, lakini kwa neno hili linaendelea kututakasa. Tunaposoma tukiongozwa na Roho Mtakatifu, tunajifunza mapya kila kukicha.
Endelea kutii sauti ya Mungu, usifanye shingo lako kuwa ngumu, usipuuze mafundisho ya kuokoa. Biblia inasema watakaovumilia mpaka mwisho wataokolewa. Biblia ina mahali ambapo pameandika mtu alikuwa mkamilifu, kama jinsi tunavyosoma Ayubu sura ya kwanza, teremka tu hivyo. Ayubu alikuwa mkamilifu na wa kumcha Mungu, njia zake zilinyooka. He was perfect, hakuwa na dhambi yoyote, he was blameless. Hakuna mwenye alikuwa anadhulumu wala kutokea malalamiko yoyote kuwa Ayubu ni mtenda dhambi wala sio mwenye haki wala sio mwaminifu. Hayakutokea mambo kama na hayo. Mwelekevu, yani full of integrity. Akiamua ninaishi righteous, maisha ya righteousness, ni ananyooka, hakuna kupindisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Aliepukana na uovu, he stayed away from evil, na alikuwa mcha Mungu, he was God fearing. So Wakristo, jifunzeni kutoka kwa Ayubu na hakika mtaona ufalme wa mbinguni siku hiyo Bwana atakaporudi. Shalom.